Wanaharakati TV.
Umevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima, walishazusha vingi vioja, asali wangu wa moyo tuko pamoja, wewe ndiwe asali wangu wa moyo, kwa ziki na faraja mpenzi Kasaro, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiwajali hao.
Tupo na bwana mkubwa kabisa, naweza kumuita baba. Heshima yako.
Asante pia, heshima yako na wewe.
Habari za siku nyingi.
Nzuri kabisa, maana tumefundishwa mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa.
Ah, ndio maana ukanirudishia na mimi heshima yangu.
Sana sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Baba, siku nyingi hatuja kuona. Siku nyingi sana.
Ndio,
Tatizo nini?
hakuna tatizo, kuto kuonekana sio tatizo na wala sio shida. Kwa sisi tuliofanya mziki nyuma kidogo, haijalishi ukikaa takriban miaka miwili, mitatu, minne hujaachia ngoma, sababu tunawapa nafasi pia upcoming artists nao wafanye waonekane, sababu keki ya taifa ni kubwa, uwanja ni mkubwa mpana sana, nafasi ipo ya watu wenye vipaji wapya kuja upcoming artists, na sisi tuliofanya mziki nyuma tuna nafasi yetu pia ya kuendeleza industry na kuwapa chakula cha ubongo. Kwa hiyo kimya changu usikute labda nafundisha huku chini, lakini pia na project mpya ambazo na kweli sikatai kuitwa mkongwe kwa sababu nilifanya nyuma kidogo, lakini siwezi kumzidi mzee Gurumo hayati, Mwenyezi Mungu amrehemu. Siwezi kumzidi Bi Kidude hayati, Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini pia siwezi kumzidi Dr. Dre kule United States of America, siwezi kumzidi pia Snoop Dogg. Pamoja na ukongwe wangu pia siwezi kuwazidi watu wote ambao wamefanya bendi za music hapa kama kina Mzee Karara na mzee wangu Nguza Viking, hao ndo wakongwe zaidi. Lakini mi kwenye industry ya mziki wa kizazi kipya na nafasi yangu ya ukongwe kiasi,
Kwa sasa unashughulika na shughuli gani ukiachana na mziki?
naishi kwenye music, niko kwenye music industry, lakini pia ili watoto waweze kupishana kwenda chooni, kuna vitu vingine mbadala ambavyo vinafanya tuishi. Unajua kuna mtu mmoja alinipa idea baada ya kuwa nyimbo zangu zinataja misosi misosi sana. Unajua mimi hobi yangu kupika. Mimi ni mpishi mzuri sana. Ukiolewa na mimi ukawa mke wa pili au watatu utaenjoy sana kwenye cooking. Niko vizuri. Kwa hiyo alinipa idea ya kufungua kama cafe. Kwa hiyo na cafe. Nasema naweza kusema mimi ni restaurant naitwa Asali wa Moyo. Asali wa Moyo Food Lounge, lakini pia na biashara nyingine nyingi kama ufugaji. Tunafuga sato, tunafuga catfish, kambale na vitu vingine, lakini nimebase sana kwenye kufuga kuku wa aina zote, kuku wa kienyeji, koroila kutoka India, lakini pia kuna kuku kutoka Israeli pia nafuga, sababu wana soko zuri, na njiwa wa urembo wale. Kwa hiyo ukiachana na mziki, bado naishi kwenye mziki, lakini pia ni mfugaji, naishi kwenye ufugaji kwa sababu mimi mamangu ni mkulima, ingawa babangu ni vehicle mechanics engineering. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kawaida tu ya kimaskini, lakini ndio hivyo, tuko kwenye music industry na tumeweza kusurvive kama hivi. Nashukuru Mungu kwa kusema alhamdulillah. Na upiga, lakini bado naendelea kuupiga kwa sababu mziki bado unanidai na fani wangu ananidai.
Na mimi nilikuwa nataka
Unajua sisi tulofanya nyuma kidogo, fani wetu sasa hivi wana nyadhifa mbalimbali, wako kwenye sekta mbalimbali, wengine waheshimiwa mawaziri nani. Tamtaja mtu mmoja tu ambaye ni mshabiki wetu wa damu sana, ana feel kitu ambacho tunafanya. Siku moja moja huwa anakumbuka, japo kuwa na majukumu makubwa ya kulisaidia taifa na kumsaidia Mheshimiwa Rais Mama Samia. George Simbachawene ni kati ya wadau wetu sana. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha tukawaachia watoto tu wafanye. Sometimes Brother George akiwa ameona kidogo anahitaji kusikiliza kitu, unaweza kumkuta asikiliza Asali wa Moyo, au anasikiliza na miaka 18 ya Jongwe, au anaweza kusikiliza Nyimbo ya Mwana FA mbunge mwenzake. Kwa hiyo bado tuna nafasi kwenye industry na watu wanatuhitaji, lakini pia tusiache vijana peke yao, inabidi wakongwe tuwepo kwa ajili ya kuwapa chakula cha ubongo wadogo zetu ili kusogeza mbele gurudumu la music, kwa sababu mwisho wa siku mziki hauna mipaka. Tunatakiwa tufanye, tuendelee kufanya na tuwepo na tuendelee kuwepo.
Tujikumbushe mbali kidogo, yani ilikuwaje wewe ukaingia kwenye mziki wa Bongo Flava, japokuwa ni kitambo, lakini hem tukumbushe kidogo.
Hizo story huko ni way back sana, ni nyuma mno. Wameni inspire watu kadhaa, kwa sababu rap music ni kati ya kind of music, aina fulani ya mziki type ambayo inapeleka ujumbe straight away. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma, kama ukiangalia katika Africa Eastern Central kuna rap pia, kwa sababu mashuleni tulikuwa tuna kitu kinaitwa ngonjera. Ngonjera ukisikiliza ina vina na mizani kama rap. Kwa hiyo nikawa inspired toka niko shule ya msingi, Muungano Primary School na nini, mpaka nikaenda baadaye nikaona kumbe mimi naweza kufanya na talent ya kufanya hii kitu. Nikawasikiliza kaka zangu kama Jongwe Sugu, Diplomats, GWM, N2P, wakati huo wewe hao ndo
Kuna mtu labda unamkumbuka ambaye alikwambia yani kwa mara ya kwanza alikwambia yani wewe unajua
vizuri zaidi. Ni Doto kutoka GWM, anaitwa D Chief. Aliniambia unaandika vizuri na unaweza, na ukiendelea kuandika hivi utakuja kuwa star siku moja. Kwa hiyo yeye alinipa hope, na mimi kwa sababu nilikuwa nakipenda kile kitu. Wazazi kidogo ilikuwa ngumu kupenda hicho kitu kwa time ile, sababu mziki wetu ulikuwa ueleweki. Tukapigania mpaka wazazi wakaelewa. Leo imekuwa ajira, watu wanaingiza mamilioni. Kwa hiyo namkumbuka sana D Chief Doto, ambaye yeye D Chief pamoja na kaka KR walifanya usubutu wa kunichukua hadi kwenye ziara zao, nilikuwa na perform nao pamoja. Japo nilikuwa naenda silip chochote, lakini mimi nilikuwa na enjoy it on stage pamoja na kaka zangu. Mtu mwingine ni Saigon na Baros Dore Souls kutoka Diplomats, ni kati ya watu ambao walikuwa wanaufanya huu muziki serious zaidi na kutengeneza barabara ambayo leo hii unaona imekuwa ajira kwa vijana na muziki wa kizazi kipya.
Zia.
Vijana wanafanya vizuri, wanaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, lakini kikubwa zaidi tuangalie misingi na tuweze kuijenga Bongo Flava kuliko kuibomoa zaidi. Upendo, umoja, kama Mama Samia alisema, tusiparurane, tusaidiane, tuwe na upendo, tuwe wamoja. Tuna nguvu sana, tunaweza kuwazidi wa Nigeria mara 100. Wa Nigeria ikifikia swala la maendeleo ya music industry yao, wanaacha kusahau tofauti zao, wanaungana pamoja katika kuendeleza sanaa yao. Na sisi tukiiga zile nyayo, si tulikuwa mbele zaidi yao, lakini wao wamefocus kwa ajili ya join pamoja na kuungana, wametuvuka saizi. Kwa hiyo inatakiwa tukumbuke ile yala binafsi, kila mtu na nafsi yake, kila mtu anajiona yeye yuko juu na nini, kila mmoja hataki kushirikiana na wenzie, ile inatupoteza sana. Na neno langu ni hilo, umoja ni nguvu, upendo, tuwe na love kama sisi tulifanya nyuma kidogo. Mbona brother zetu walitupokea kina Sugu na nini, hawana jealous, sio? Hadi Brothers ni kati ya makaka waliopokea Gangwe Mob, GWM, LWP na wengine. Sasa hawa wenzetu wa sasa hivi kwa nini wanabaguana? Tusibaguane, twende pamoja. Hilo ndo neno langu kubwa, na tusiparurane. Ndo wale wale zamani walikuwa wanaitwa wapambe, hawana tofauti sana. Sema sasa hivi wamekuwa talk talk too much, pambia underline style chake, ndio maana unaona wana tofauti. Lakini niseme tu kwamba ni aina ya maisha ambayo watu wamejichagulia, hawana ubaya kuwepo kwa sababu wanachagiza, kwa lugha fasaha wanachagiza. Umeona eh? Kwa hiyo wakichagiza kwenye jambo la kuleta mafanikio sio mbaya, wache waishi hivyo. Ndio wapambe hao, zamani tulikuwa tunaitwa wapambe, sasa hivi wachawa, machawa. Niseme tu kwamba mwenye kuhitaji chawa lifestyle yake anaweza kuishi na chawa, ambaye hahitaji it's okay. Lakini mi kwangu naona poa tu, wawepo wasiwepo it's okay, lakini hawanipi stress na naona wako poa. Pia sana kuhusu Babu Inspector Haroun, nawaambia narudi, Tuna EP inakamilika, tumemaliza. Asante. Oh, babu triple.
Wanaharakati TV.